Wananchi wilayani Bukombe mkoani Geita wameipongeza serikali kwa kuwaondolea changamoto ya kutembea umbali mrefu kufata huduma za afya kwa kuwajengea zahanati na vituo vya afya na kuwawekea vifaa tiba. Shukrani hizo zimetolewa na wananchi kwa nyakati tofauti wakati wakizungumzia matokeo ya maendeleo miaka miwili ya Rais Samia Suluhu Hassan.
Asante. Pia nashukuru sana serikali kutusogezea huduma hii karibu. Zamani tulikuwa tunaenda mpaka Ushirombo, pia hata Kahama, lakini leo hii huduma imesogezwa hapa kijijini kwetu Bufanka. Serikali nashukuru sana kwa kutusogezea huduma karibu. Tulikuwa tunaacha kazi zetu siku mbili au tatu au mwezi, lakini leo hii ni masaa tu na kurudi nyumbani.
Tumepata huduma ya karibu katika kata yetu ya Namonge. Zamani tulikuwa tuna usumbufu wa kwenda hadi Mzee Uyovu kwenda kupata huduma. Changamoto kwa mfano tukiwa huko na Mlandwe, umbali ulikuwa ni mbali sana. Kwa mfano mabarabara yalikuwa ya nani, umbali mabarabara yalikuwa sio mazuri, lakini sasa hivi huduma tumeipata karibu na tuna furaha. Tunaishukuru serikali yetu iendelee kutuletea huduma hapa.
Tumesharahisishiwa huduma ya karibu, tunafurahia sana kutuletea huduma ya karibu. Zamani tulikuwa tunaenda kilomita kama kilomita 20 hivi. Sasa hivi tumeshapata hospitali hapa, tunafurahi sana.
Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Bukombe, Lutengano Mwalwiba, akielezea mafanikio hayo amesema.
Naweza nikasema namshukuru pia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama nilivyosema kwenye elimu, pia tumepata madaktari, tumepata wauguzi, tumepata watu wa maabara na tumepata wafamasia katika ajira mpya ambayo imetokea mwaka 2022-23 ambapo tumepata takriban watumishi wa afya karibu 59. Hawa wote wamekuja kuongeza na kuimarisha nguvu kuona ni namna gani tunaboresha sekta ya afya. Kwa hiyo tunashukuru sana kwamba sekta ya afya imeimarika. Lakini ndugu mtangazaji, unaweza ukaona kuna vituo vipya vya afya tumevifungua. Kwa mfano kituo cha afya cha Namonge ambacho sasa kimekamilika kwa 100%. Kile kituo sasa hivi kinatoa huduma, na kwa taarifa nilizokuwa naongea na mganga mkuu wa wilaya, tunapata tija kubwa sana pale, kwa sababu inaonekana Namonge kwa kuna umbali mkubwa sana kama unavyofahamu mpaka kufika kituo cha afya cha Uyovu. Na tunaendelea kushukuru serikali kwa sababu baada ya kukamilisha kile kituo tumepokea shilingi milioni 100 pia. Kile kituo kimekamilishwa kwa milioni 500. Sasa tumepokea milioni 100, ambayo hii milioni 100 imekwenda kununua vifaa tiba. Tunajua kwamba vifaa tiba vitaletwa zaidi, lakini tumeweka vifaa tiba vile ambavyo vinaifanya hii kituo cha afya kiweze kutoa huduma za msingi zilizokusudiwa kama zile za upasuaji wa dharura kwa ajili ya kuokoa maisha ya kina mama na watoto wanaozaliwa. Lakini serikali bado imeahidi kwamba italeta fedha zaidi ili tuweze kukiboresha kile kituo kiweze kutoa huduma zote za msingi ambazo zinatolewa katika kituo cha afya. Lakini kana kwamba hiyo haitoshi, tumepata milioni 300, tumeweza kuboresha kituo cha afya cha Bulega. Kituo cha afya cha Bulega sasa nacho kinatoa huduma nzuri sana ambayo unaweza ukaona pale tumeweza kujenga jengo zuri, jengo la OPD, jengo la mama na mtoto, lakini unaweza ukaona tumeweza kujenga majengo mengine ambayo yanatoa huduma na kuboresha sasa kituo cha afya Bulega kuweza kutoa huduma zote ambazo zinastahili. Hali kadhalika nacho kimeweza kuletewa fedha ambazo zitaweza kuwekewa vifaa tiba. Milioni 100 tayari tumeletewa, nayo vifaa tiba vitafungwa pale kwa ajili ya kutoa huduma za msingi. Tumefungua kituo cha afya Bufanka. Kituo cha afya Bufanka kimeletewa milioni 500. Tumeweza kukipelekea fedha pale. Bado unaona serikali imefanya mambo makubwa sana katika afya. Lakini tuna fedha tumeletewa milioni 300 kumalizia zahanati ya Silamila, zahanati ya Ng'anzo pamoja na zahanati ya Ikalanga. Hizi zote zinaenda kuboresha huduma kwa wananchi kwenye yale maeneo ambayo wananchi wanaenda kupata huduma za uhakika ili wasiweze kusogea mbali kwenda kupata huduma. Kwa hiyo kuna jambo kubwa sana limefanyika katika sekta ya afya. Kana kwamba hiyo haitoshi, kwenye hospitali yetu ya wilaya. Hospitali yetu ya wilaya ni hospitali ya zamani. Unaona mambo mengi pale yalikuwa kwa kweli haendi sawa sawa. Lakini tunamshukuru Mheshimiwa Rais, ametuletea shilingi milioni 300, tumejenga jengo la wagonjwa wa dharura Ambalo unaona limekamilika, liko pale, ukiingia tu kwanza linaleta sura ya hospitali sasa inaonekana vizuri, lakini vifaa tayari vimeletwa. Kana kwamba hilo halitoshi, bado watumishi wamepelekwa kwenda kupata mafunzo maalum jinsi ya kuhudumia wagonjwa ambao wanahitaji kuhudumiwa kwa dharura. Kwa sababu unajua kwenye hospitali zetu sio kila mgonjwa anahitaji kupita katika utaratibu wa kawaida wa huduma zinazotolewa pale. Kwa hiyo kuna huduma za dharura. Kwa hiyo kuna wataalamu wamekwenda kufundishwa jinsi ya kuhudumia huduma za dharura. Tunaamini jambo hili ni kubwa na tunashukuru sana serikali ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan awamu ya 6 wametusaidia. Kumbuka sisi tuko kwenye highway inayokwenda njia za nchi hizi za maziwa makuu, kwenda Burundi, kwenda Rwanda, kwenda Uganda. Kwa hiyo sisi pia tuko prone kwenye ajali nyingi. Tunaamini hili jengo kuwepo hapa Bukombe lina tija kubwa sana. Dharura yote itakayotokea hapa katika wilaya ya Bukombe lakini na wilaya za jirani, basi ni rahisi kuweza kupata huduma hapa. Lakini bado tumepokea milioni 900. Ujenzi umeanza. Nafikiri ndugu mtangazaji utakuwa umepita siku za karibuni umeona mambo makubwa yamefanyika pale. Tumejenga store ya kisasa ya dawa, kuhifadhi dawa. Tulikuwa tuna changamoto, hatuna store ya kisasa ambayo inaweza ikazihifadhi dawa kwa ubora unaostahili. Lakini kuna jengo la OPD ambalo litakwenda kutoa huduma na kuimarisha huduma za bima. Tutaliweka pale na kwenda kujenga milioni 900. Itajenga majengo mapya manne ambayo ni jengo la store za dawa, lakini tunakwenda kujenga jengo la OPD, tunakwenda kujenga maabara ya kisasa ambayo inakwenda kujengwa pale. Tayari haya majengo yote yako hatua mbalimbali kwenye hatua za lenta mpaka hivi ninavyozungumza na wewe. Tunajenga theater ya kisasa ambayo itakuwa ina hadhi sasa. Nimesema mwanzoni tumeimarisha vituo vya afya. Ukiimarisha vituo vya afya, sasa hivi vituo vya afya kimsingi vinatoa huduma kama za hospitali. Sasa ili uweze kuwa referral hospital, maana hospitali ya rufaa ya hivyo vituo vya afya ni hospitali ya wilaya. Tulikuwa hatuna theater ya kisasa nzuri. Tunajenga theater ya kisasa nzuri itakayoweza kupokea wagonjwa kutoka kwenye zahanati na vituo vya afya vya pembezoni kuweza kupata huduma pale. Kwa hiyo tunajenga theater nzuri na ya kisasa. Lakini pia tutaweza kuimarisha sasa na kuboresha maeneo mengine, kwa maana ya kuboresha, kufanya ukarabati kwenye majengo mengine ambayo yako eneo lile. Hii yote yamefanyika kwa muda mfupi wa miaka miwili katika sekta ya afya. Tuna makubwa na mengi ya kuweza kusema sekta ya afya, mambo mazuri yamefanyika. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, katika wilaya ya Bukombe hatutembei, tunakimbia.
Mbunge wa jimbo la Bukombe Dr. Doto Biteko, wakati akiwapongeza wauguzi kwa kazi wanayoifanya ya kuhudumia wananchi, amesema.
Mimi nataka niwaonyeshe tulikotoka, tulipo na kule tuendako. Mwaka 2015 wilaya yetu ya Bukombe ulikuwa ukipima kwenye maendeleo ya wilaya zote mkoa wa Geita, wilaya hii ilikuwa ya mwisho. Tulikuwa na zahanati mbili za serikali wilaya nzima, tulikuwa na vituo vya afya viwili wilaya nzima, tena vingine vya zamani. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais, tumepiga hatua kubwa. Hivi leo ninavyozungumza hapa, tumetoka kuwa na zahanati mbili kwenye wilaya yetu, tunazo zahanati 16 kwenye wilaya yetu. Tumetoka kuwa na vituo vya afya viwili kwenye wilaya yetu, leo tuna vituo vya afya 6 kwenye wilaya yetu. Na wilaya nzima wananchi wa Bukombe wameitikia wito, tunajenga maboma ya zahanati. Tunajenga maboma 20 wilaya nzima ya Bukombe.
Mkuu wa wilaya ya Bukombe Saidi Nkumba amewaomba wakuu wa idara kuhakikisha wanatekeleza miradi yote iliyoletewa fedha na serikali kabla ya Juni 30 mwaka 2023, huku akiwataka fedha iliyoletwa kwa ajili ya miradi ya mwaka huu ikamilike kwa wakati na isibaki fedha.
Miradi yote ambayo kwa kweli tutakayokuwa tumeipanga kuitekeleza, ambayo inaisha mingi itakuwa inaisha tarehe 15 na mingine itakwenda mpaka kabla ya mwaka unaofuata, na tumeshatoa maelekezo fedha yote itumike kabla ya muda wa mwaka huu wa fedha kuisha. Ni matumaini yangu hizi kazi ambazo zinaendelea kila eneo ukipita pale unaona kazi zinafanyika. Ni matumaini yangu tutakapokuwa tunakamilisha tarehe 30 Juni hatutakuwa na deni la kuwa na fedha ambayo haijatumika kwenye miradi ambayo tumekwisha ipanga. Kwa hiyo hizi ndio kazi ambazo tunaendelea nazo kwenye wilaya ya Bukombe kwa sasa.
Mwaka 2015 wilaya ya Bukombe ilianza kupata mabadiliko Kwenye huduma za afya 2016 mpaka sasa ina zahanati 16, vituo vya afya 6, hospitali 2 za serikali, wauguzi 263, kati yao 203 wanatoa huduma katika vituo vya afya vya serikali, wengine 60 wanatoa huduma vituo mbalimbali vya binafsi. Nikiripoti kutoka Lea Bukombe mkoani Geita, Ernest Magashi wa Bukombe Sasa OnlineTV.